Hivyo Kenya is not safe for tourism. It's not safe for investors. Lakini sisi wa Kenya vile hatuwezi hama. Nyinyi watalii mkae huko msiumizwe.
Viongozi kutoka ukanda wa Pwani wamekosoa vikali kauli ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua za kuwataka watalii kususia kutembea Kenya, wakisema matamshi hayo yanaweza kuathiri uchumi na kuharibu taswira ya nchi kimataifa. Viongozi hao wamesema sekta ya utalii ni nguzo muhimu ya uchumi wa taifa inayochangia ajira na kipato cha maelfu ya Wakenya, hivyo haipaswi kutumiwa kama nyenzo ya ushindani wa kisiasa. Wameonya kuwa kauli zinazoweza kuwakatisha tamaa watalii na wawekezaji zinaweza kuwa na athari kubwa kwa biashara na maendeleo ya nchi.
It's their norm to sabotage our economic activities. And we keep saying we've heard Gachagua criticizing almost every project that is outside his area. He began by giving Rironi Summit a very bad name. Then the rail, the SGR that is going to Kisumu. Now he's targeting the tourism industry.
He wants to direct investments elsewhere. That is not a leader fit for Kenya. So we want Kenyans to know that Rigathi Gachagua does not mean well for this country. He should be ignored. He should be condemned in the strongest terms possible.
Big thank you and congratulations to the members of parliament and the senators to actually did what they did. Because God knows if this is the kind of caliber of people who want to call themselves as leaders, it's pretty shameful, pretty, pretty shameful.
Wakizungumza katika hafla tofauti, viongozi hao wamesisitiza kuwa Kenya inaendelea kuwa taifa salama na lenye vivutio vya kipekee vya utalii. Wametoa wito kwa viongozi wote kuhubiri umoja na kulinda athari ya taifa badala ya kutoa matamshi yanayoweza kudhoofisha sekta ya utalii. Aidha, wameeleza kuwa maslahi ya taifa yanapaswa kupewa kipaumbele kuliko tofauti za kisiasa, wakihimiza ushirikiano katika kuimarisha sekta ya utalii na kuendeleza sifa ya Kenya kama moja ya maeneo bora ya utalii duniani.
Ukituambia tusiweke wasipate wawekezaji, watalii wasije tena Kenya, umetupangia nini watoto wetu? Umetupangia nini uchumi wetu? Umetupangia nini? Na katika ubinafsi wako sijakusikia ukisema kwa hiyo taarifa ya mikutano yako ya kwamba chai isiuzwe tena mpaka Ruto aende, chai kahawa isiende tena mpaka Ruto aende, lakini ule uchumi ambao unatudhuru sisi wakazi wa pwani ndio wewe umewekea mkazo sana.
Mimi naona wanafaa wakuje, ndo like unaona job opportunities za huku ziko chini, saa wakikuja wataleta pesa.
Kwa sababu hana agenda ya watu hapa, hana imani na amani na, and it's in the entire republic. If it is not about the mountain, then it is nothing.
Wananchi wamewataka viongozi kuwajibika kwenye maongezi yao ili kulinda taswira ya utalii na uwekezaji nchini. Nikiripotia runinga ya TAS mjini Thika, jina langu ni Grace Tabitha.